Naam, nimeweza kusogezea mbinu za kufanya kuma inapokuwa kavu wakati mnatumbana ili iweze kutoa uteute. Ipo hii sababu huwa inatokea wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Mara nyingi unaweza kukuta mwanamke anapomaliza kumwaga, hali hiyo inapelekea uteute kukosekana kwenye kuma. Kwa hiyo nimeweza kusogezea njia au mbinu za kufanya ili uweze kutoa uteute wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna ufundi ambao unatakiwa kufanya ili uweze kunusuru ndoa yako kutokana na jinsi ambavyo utaweza kuyafanya haya mambo. Jambo la kwanza, anza kupapasa mashavu ya kuma. Unaona, unapopapasa mashavu ya kuma, hali hiyo itapelekea kuma ianze kupata hisia zaidi na hatimaye itaweza kuleta uteute. Namba mbili, buruza ubao wako kwenye kisimi ukiwa unamchezea matiti. Unapofanya hivi ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba ni mbinu sana kuweza kuifanya hii ili uweze kumfanya mwanamke aweze kutengeneza uteute. Na namba tatu, kuingiza kidole kwenye kuma na kuchezea spot. Spot ipo ndani ya kuma. Kwa hiyo unapoingiza kidole, unapokuwa unachezea hii spot, mwanamke ni rahisi kupagawa zaidi na pia hali hiyo itamfanya aweze kutengeneza uteute. Na ingiza ubao ukiwa unakatika taratibu. Ni vizuri kujua kwamba unapokuwa unaingiza uume unakatika taratibu taratibu, hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Namba tano, chezea ubao wako kwenye kuta za kuma. Unapokuwa unacheza ubao wako kwenye kuta za kuma, hali hiyo itamfanya mwanamke ashindwe kupumua, aheme kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni ufundi muhimu sana kuweza kufanya ili mwanamke aweze kupagawa zaidi. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, tumia ujumbe WhatsApp kuna namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 na utaweza kunipata ili uweze kupata mafunzo mbalimbali pamoja na video za kutombana ambazo utahitaji kujifunza.